Yakaletwa mademu yametoka huko. Ukiyaona kama malaika wa shari, yani yamekaa hivi yanakope, ni mazuri kusema za ukweli. Ni mtu tu, unajua Kanumba angefanya nini? Yaani tunatafutaga sifa za kibwege. Nimeona Baba Levo na Oscar wanasema mtu unapata milioni 1, una make ili iweje? Stupid.
Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, tupo na mkali kabisa kutokea kwenye kiwanda cha filamu Jimmy Mafufu mwenyewe, mzee wa Makavu Live. Brother, habari yako?
Shwari vipi?
Fresh mzima?
Niko poa mwana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe leo hapa na nimeona ni moja ya cast mpya kabisa katika series za Nice to Meet You. Imekuwaje? Nini vigezo ambavyo umeangalia kwa Jimmy mpaka umeweza kumpa nafasi hii?
Kwanza haikuwa rahisi. Mimi ukiniona kwenye series yoyote ambayo producer sio mimi, ujue kuna kazi kubwa imefanyika. Lakini hii series hii alinifuata Lamata. Sasa Lamata mimi ni partner wangu, kuna mambo mengi tunafanya. Ndio maana baadaye nikajikuta niko ndani na Lamata hawezi kuniambia mimi kwa namna anavyonijua kushiriki kwenye kitu kibovu. Kwa sababu mimi kitu cha kwanza ninachoangalia kwenye series cha kwanza ni muswada, ile script yao inasemaje, ina uwezo wa kunibeba. Unaweza ukaja na hela nyingi sana, lakini nisipojiridhisha kwenye ule mswada wenyewe, huwezi kufanya kazi na mimi. Mimi ni muumini wa vitu vizuri, lakini naweza kufanya kazi kwa hela ndogo sana, lakini ile script yake iwe nzuri. Kwa hiyo mimi kwanza pamoja na kwamba Lamata ndiye alitumiwa kunishawishi, lakini nilimwambia ningependa nione hiyo hadithi. Nilipoiona ile hadithi nikaona kabisa naweza kuongeza kitu. Na kwa mtu yeyote anayetazama hii series, tangu mimi nimeingia ameona nini kimeongezeka. Tangu mimi nimeingia kuna kitu kimeongezeka, hata wao wanakiri.
Sawa, na ni sasa hivi nikusikia kauli yako moja hapo ukisema sasa hivi upo kwa series tatu Tanzania ambazo zinaonyeshwa sasa hivi. Ambazo ni zipi na zipi labda kwa mtazamaji?
DSTV nina Jua Kali ya, lakini nina Panguso imeanza upya tena Azam TV.
Na Nice to Meet You ambayo ndio tatu.
Yes.
Lakini nimekusikia kwa mdomo wako mwenyewe ukisema niko series tatu, lakini series ninayoipenda kwa moyo wangu wote ni hii hapa ambayo tumekutana nayo leo. Kwa nini? Hizi zingine ni kwa sababu tayari ulikuwa nazo za muda, au kuna vitu vinakukera, au ni nini mpaka mapenzi yako kuwepo huku tofauti na hizi series nyingine ambazo ni kubwa pia? Jua Kali sio series ndogo.
Hapana, kwa ukiona kama Jua Kali nafanya character ambayo sikuwahi kufanya. Na kwa sasa kwa nchi hii nafikiri Jua Kali ndio series ambayo imenipeleka sana mjini. Hii ndio kwanza tumeanza. Lakini hii niko kwenye character ambazo ndizo nilikuwa nazo wakati najitafuta. Ndio maana nimependa, kwa sababu vile anavyofanya Sadiki wa kwenye Nice to Meet You ndio alivyokuwa anafanya, ndio alivyokuwa anafanya kwenye nini, kwenye filamu zangu za zamani kama Ndondo, Uliyemchokoza Kaja, Kimenuka, yani mtu fulani mselamavi fulani hivi. Kwa hiyo nimependa kwa sababu imenirudisha kwenye vitu, kwenye mwanzo wangu. Yeah. Lakini ukizungumzia kwenye series wise kwa ujumla, the best series ni Panguso then Jua Kali.
Unasema mselamavi, yani kijana yule ambaye anakuwa anaishi kwenye maisha yake, misingi yake, uhuru wake.
Yes.
Ushakutokea labda maisha yao, ushapitia kwenye maisha ya ukweli ya Jimmy Mafufu?
Of course, yeah, mimi nilikuwa muuni mkubwa sana. Yaani mimi nilikuwa muuni sana kiasi kwamba maisha yangu ndio nilianzaga kuyawasilisha kwenye filamu. Mimi shekhe, tulikuwa hatuwezi kubishana mara mbili mara tatu shehe. Nilikuwa nikiinua panga sishushi.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka ambapo huenda sasa hivi umebadilika, labda umekuwa mtu mzima, unajutia labda?
Mengi. Siku moja mimi nimewahi kufunga barabara mtaa wa Kongo Kariakoo. Funga barabara kabisa kwa masaa mawili, hamna mtu, yani hamna gari inapita. Mimi nimepaki gari katikati, kuna mtu naimba naye. Ilikuwa hatari.
Mwaka gani?
Hiyo ni miaka ya ni wakati ule natoa sinema sio zamani sana. Unajua ni mwaka 2012 13. Funga barabara mtaa wa Kongo ule.
Uliibiwa, ulidhulumiwa, ilikuwa?
Kuna mtu alinitukana yani. Yaani alinitukana alafu alinitukana tusi la mamangu, alafu mimi mamangu amefariki. Yaani alinitukana kwa sababu mimi kwenye gari nilikuwa natembeaga gari yangu mapanga nini. Kwa hiyo yule bwana nilikuwa namwambia pita, alafu akanionyesha kidole. Alafu akaongea shit.
Kwa mimi nilichukua gari yangu niligeuza katikati ya barabara. Alafu niliacha pale. Alafu nianza kukimbia na mtu mpaka gerezani, nina mapanga huku na huku. Kwa hiyo ilikuwa ni, lakini siku hizi siwezi kufanya hivyo. Nimekuwa mtu mzima na watoto na nini brother. Mimi mtoto wangu wa kwanza yuko chuo kikuu. Ngaja nilimpata zamani, nafikiri nilikuwa na miaka kama 17, 18.
17, 18.
Nilikuwa tayari mimi nimepata mtoto. Nilikuwa form 2 miaka hiyo. Yuko university sasa hivi ninavyoongea. Sio vyuo vya ujanja ujanja, university. Kwa hiyo nimekuwa mtu mzima. Unaona? Na ndio maana unaweza ukaona hata lifestyle yangu, mimi sio mtu wa kujichanganya. Leo umeniona hapa, napo ni kwa Mbinde. Yani isingekuwa rahisi. Mimi nisipokuwa production na kuwa nyumbani. Siendagi bar, sijuagi klabu kuna vitu gani. Maisha yangu mimi ni ndani, kazini, ndani. Yaani kama wale wanaume, mimi nyumbani kwangu hata kurudi saa 3, saa 4 sijawahi. Mimi ikifika saa 12 kama nasoma niko nyumbani. Ndo maisha ninayoishi.
Sawa, Jimmy Mafufu, hivi ni kuuliza labda swali la kawaida tu. Msanii namba 1 kwenye Bongo Movie ambaye wewe unamuona huyu ni namba 1 anatongoza kwa mali, kwa ustaa, kwa umaarufu. Yaani mfano rahisi kwenye Bongo Flava huku naweza nikasema Diamond, Ali Kiba. Nikuulize hili swali kwako, msanii namba 1 wa Bongo Movie mwenye mafanikio, mwenye superstar, unaweza ukanisemea, ukanitajia nani?
Hapana, siwezi kutaja kwa sababu siwaoni kama, unajua hii tasnia imeanza kuchanganya sana kipindi hiki cha Mama Samia. Ndio imeanza imekuwa ajira ambayo ni ya uhakika, lakini wako maniga kibao wana hela na nini, lakini hela hizo hazijatokana na sinema. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaweka kwenye hii.
Kwa nini kwenye Bongo Movie haikuonekana hivyo? Japokuwa watu wana mtazamo ule kwamba Kanumba angekuwepo, mbona tungekuwa tunamhesabia huku Diamond huku Kanumba. Unahisi kwa nini labda hiyo haipo ambapo watu wana mtazamo bado Kanumba ndo angekuwa namba 1 labda mafanikio?
Sasa unajua watu wengi sana hawajui tasnia. Kwa mfano nikwambie kitu ambacho mtu yoyote hajawahi kukwambia na hakijawahi kusemwa na mtu yoyote, lakini mimi nakijua. Wakati tunafanya kazi na Muhindi ule Steps Entertainment, Kanumba alikuwa pale, Ray alikuwa pale, mimi nilikuwa pale, JB alikuwa pale, lakini hakuna muigizaji alikuwa analipwa hela nyingi kuliko Ray. Hata Kanumba alikuwa kanyagi ule moto. Nakwambia mimi kwa sababu mimi nilikuwa pale. Umeelewa? Hayupo muigizaji alikuwa analipwa hela nyingi na yule Muhindi Steps Entertainment kuliko Ray. Ray ndo alikuwa anaongoza, ndo anafuata Kanumba, ndo anakuja JB, ndo tunakuja sisi. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi, na hii imekuwa kasumba. Unajua Watanzania ni kama vile ukizaliwa tu kwenye nchi unakuwa mnafiki. Leo watu wanasema Kanumba angekuwepo ndo angefanyeje? Yaani angefanya nini angekuwepo?
Ndio angewakilisha kwamba msanii namba 1 mwenye mafanikio.
Hakuna hiyo kitu. Hizi ni kazi za majira na wakati. Mambo yaliyofanyika kwenye wakati huu baada ya Kanumba, kwenye hii miaka 10 baada ya Kanumba, Kanumba hakuwahi kuyafanya kwenye sinema. Sinema zimeadvance mno nchi hii. Leo tunafanya series watu wazima wanakaa wanaangalia. Haikuwa hivyo. Ni vile Watanzania, yani mtu tu unajua Kanumba angefanya nini? Yaani tunatafutaga sifa za kibwege. Angefanya nini?
Jimmy, umeniambia
Ray yupo. Ray na Kanumba walikuwa wanashindana. Kuna wakati sinema ya Ray inaongoza kwa mauzo, kuna wakati inaongoza ya Kanumba. Ray yupo anafanya nini?
Ray imeshindikana vipi?
Amefanya nini? Brother, ngoja nikwambie kitu. Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu. Yaani usituletee ile sanaa ya miaka 15 iliyopita ukadhani inafanyika leo. Kwa kadiri tunavyoendelea kuishi, wanazaliwa kizazi kipya kinakuja, vijana wenye mawazo mapya, wenye fikra mpya wanakuja, wana take over. Kazi zinaendelea. Kwa hiyo hii mambo ya kusema fulani angekuwepo, huu ni uongo mkubwa. Hao wanaosema si unajua baada ya Kanumba kufa Ray amepotea, hajapotea kwa sababu hivyo. Sio kwa sababu hiyo, kwa sababu hata Kanumba wakati yupo wote tuliajiriwa na Muhindi. Ray ndo alikuwa anatuongozea kwa kulipwa hela nyingi. Na Muhindi anakupa hela nyingi ufanyi vizuri. Si wenda wazimu. Ray ndo alikuwa analipwa hela nyingi. Ndio maana yule Muhindi nakumpa leo hayo majina. Yule Muhindi alikuwa anamuita Kanumba best of the best. Ray alikuwa anamuita king of the king. Brother,
Lakini kwa nini Kanumba kuondoka na Ray tunaona kapoa?
pengine angekuwepo wangepoa wote, kwa sababu si ndio tasnia. Brother, ngoja nikwambie kitu.
Na wakati Ray ndo alikuwa analipwa maokoto mengi kuliko Kanumba.
Yes, ngoja nikwambie kitu brother. Unajua kesho ya kila mtu anaijua Mungu. Pengine Kanumba angekuwepo angekuwa amepotea wote.
Labda wangekuwa naimba kwaya kanisani. Kesho ya mtu yeyote anaijua. Ndio maana tunaambiwa tuwe humble, tuishi na watu vizuri. Kwa sababu wako watu ambao tuliwatangulia sana kwenye industry, leo wako mbele kuliko sisi. Tuliishi nao vipi? Brother, unaelewa ninachokwambia? Ngoja nikwambie kitu brother. Hawa wasanii wengi wa zamani ambao mimi nawajua, nilifanya nao kazi kwa sababu mimi ni wa zamani. Wengi wako kwenye kipindi ambacho wanalipia dhambi zao, wengi. Most of them wanalipia madhambi yao.
Kimaanisha nini?
Wengi hawakuishi na watu vizuri. Wengi waliishi maisha ya dhuluma. Wewe utaanza kuwachambua mwenye, utaanza kukumbuka fulani alikuwa anatisha, nani alikuwa anatisha, leo wako wapi? Brother, Mungu ni wa maajabu sana. Ishi na watu vizuri, kwa sababu kesho Mungu ana uwezo wa kubadilisha within a second aliyekuwa mpuuzi akawa mkuu. Ndio kinachotokea hata kwenye kazi, kwenye hizi tasnia zetu. Kuna watu hawakuwa kitu, tulikuwa tunawatuma. Leo nitakupa mfano wa mtu kama Lamata. Lamata amekuja kujifunza kwetu. Lamata ameanza kufundishwa na Ray pale, hivi ndio anavyofanya hivi, anafanya hivi. Leo Lamata ni mkuu sana, anafanya kazi zake vizuri, kazi zake zinaenda mahali pakubwa. Tuishi na watu kwa wema na upendo bila kujali wana nini. Sisi vijana wa kizazi hiki, kuna watu tuliwapuuza hata kama walikuwa na talent. Kuna watu tuliwaumiza na kuwajeruhi pamoja na kujua hawa wana vipaji. Wale watu Mungu amekuja amewaachilia majira yake, wametoboa. Leo tumebaki kusema huyu ni mkono wangu, huyu kama sio mimi, sio wewe, ni Mungu ameamua kumstahilisha. Lakini uliishi naye vipi? Sasa huyu kijana umkute tu na yeye ana moyo wa Mungu, lakini akiwa na moyo wa kisasi ndio mtaanza kuniambia fulani mbona amepotea, fulani ndio amepotea. Tafuta background yake, alikaa vipi na wenzake, alikaa vipi na wenzake. Ndio maana mimi kwenye hii tasnia hii unaiona hii, hawezi mtu akaibuka akasema huyu ni mwanangu sana. Mimi rafiki zangu ni watoto wangu nyumbani. Nisipokuwa shooting niko nyumbani kwangu. Sinywi pombe, sivuti bangi, japo watu wanasema huyu kala ndum, siri skanka, siri nini. Umeona? Nilikuwa nakula hivyo vitu zamani sana. Situmii kilevi chochote shekhe. Nikimaliza kazi niko ndani. Huwezi kunikuta popote. Huwezi kunikuta popote. Otherwise nimeenda kwenye tukio la kikazi kama hili ambayo nimekuja kulaunch series yetu. Kwa hiyo ni vizuri watu hasa hawa wasanii waishi na wenzao kwa wema. Hakuna mtu aliyeletwa duniani kwa bahati mbaya brother. Kila mtu ana kusudi. Wewe leo unatangaza hii ni nini? Star Times. Inaruka wapi? Star Time. Star Times. Kesho unaweza kuwa wewe ndio Star Times mwenyewe. Inategemeana tu na kameramani wako alikuwa anaishi vipi na wewe. Sisi wanadamu kuna mioyo fulani tukipata tunadhani ambaye hakupata ni mvivu, ni mjinga ama ni mpuuzi. Hiyo ndio kitu iliyotuumiza sana. Lakini mimi nasoma sana Bible. Kusoma Biblia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, sura ya 8 pale mstari wa 10, 11, 12, 13. Biblia inasema ni Mungu anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Elewa haya maneno, kula na kushiba. Alafu anasema na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mungu anasema fedha yako itakapoongezeka, mali zako zitakapoongezeka, jina lako litakapoongezeka, anasema naam, hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Watu wengi walipofanikiwa walianza kudhani ni juhudi na experience na weledi walionao, wakasahau kwamba kesho ya mtu yeyote inapangwa na Mungu. Sasa walipofika kwenye hiyo hatua, wakaona kila mtu ambaye hakufanikiwa, hana gari, hana nyumba, ni mpuuzi. Ndio maana unaona mtu anakuambia unatembeaje kwa mguu? Nimeona juzi kipindi kimoja kwenye television, mimi natajaga television ya Wasafi. Nimeona Baba Levo na Oscar wanasema mtu unapata milioni 1, una make ili iweje? Stupid. Kuna watu wanapata mshahara milioni 1 wamefanya makubwa kwenye maisha. Yaani unajua kupata kima kidogo cha fedha sio kiwango cha mafanikio yako ya baadaye. Kuna mtu anapata hiyo milioni 1 leo ana nyumba, ana familia, anasomesha watoto wake. Sasa unaona hawa ndio wale ambao Mungu anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba.
Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, fedha, dhahabu, jina lako litakapoongezeka. Usimsahau, moyo wako usinuke ukamsahau Mungu. Hawa walikuwa ni watu wenye njaa kali. Njaa yao imeisha, leo wanawabeza watu wanaopata kima cha chini. Mungu anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na huo wema, lakini tusiseme kila neno. Brother, nataka nikupe hili jambo. Katika maisha ya ustaa na ukubwa, kuna level fulani ukifikia, level fulani ya umaarufu, level fulani ya mafanikio ukiifikia, kuna maneno hayatakiwi kusikika kwenye kinywa chako hata kwa bahati mbaya. Hii ndio iliyowasumbua wasanii wengi wa filamu na muziki Tanzania. Kuna level Mungu amewafikisha, lakini wao wanadhani wanaweza kusema chochote wanachofikiria. Ukifika eneo hilo ukaona uwezi kuchuja, kwa sababu kuna level ukifika ni lazima uwe na akili na busara. Akili ni nini? Akili ni kujua kipi cha kusema. Hiyo ndio akili. Yaani akili ni kujua ni nini cha kusema. Busara ni kujua wapi na nani, wakati gani, niseme nini. Sisi hayo hatuyajui. Ndio maana mtu anatoka kwenye media kubwa anasema wewe mtu unapata milioni 1. Unataka sijui umeki, ujenge, hiyo ni hela ya kula. My God. My God. Unawaambia nini walimu wanaolipwa 700,000? Unawaambia nini mabanka? Hawa mabanka wanalipwaga mishahara yao ndio umo 600,000, 7, 8 milioni. Unawaambia nini wasifanikiwe? Hujui kwamba kuna jamii kubwa ya watu inakusikiliza, na wewe ukisema inaona huu ndio mwelekeo. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo kasumba sisi vijana wa Kitanzania, na tangu nilipoanza kuyafahamu hayo nikasema nitakuwa nakwenda kufanya kazi, nikimaliza kazi nitakuwa nakuja nyumbani nitulie. Kwa nini? Kwa sababu vijana wa rika langu ambao nawajua wenye umaarufu kama wangu, wengi wanasema chochote na kufanya chochote. Mimi nilipojipima, kwa sababu sisi binadamu mahali pengine tunapokosea hatuna muda wa mimi kukaa na mimi mwenyewe. Yaani mimi na mimi mwenyewe kukaa na kudiscuss kwamba hiki ni kipi na hiki ni kipi, muda wa kujikosoa. Nilipojipima na kupata muda huo na kujikosoa, ndipo sasa nikaona sitakiwi kuwa na kuwa kwenye mikusanyiko ya hawa watu wanaoitwa watu maarufu. Brother, mimi huwezi kuniona kwenye sherehe yoyote, sijui tuzo, sijui nini, unioni mimi.
Hata iftari hizi sijakuona
Siendi. Kwa nini nikafuturu mimi kwenye futari za maonyesho wakati wako yatima, wako maskini, walitakiwa wakapewe? Mimi nina hela yangu ya kununua hiyo zote za maonyesho.
zilizofanyika hizi za maonyesho, hamna hata moja.
Hakuna mtu anatafuta thawabu, watu wanatafuta sifa, na thawabu zao wameishazipata duniani. Brother, huyo ni Mungu anasema mnapofanya mambo msifanye kusudi mtazamwe na watu. Hiyo ni Bible. Kwa sababu mkifanya hivyo mtakuwa mmeisha kupata thawabu yenu. Wako watu wangapi huko wana maisha magumu? Wako watu wangapi ni Waislamu wazuri, hajui atafuturu nini? Kwa nini tusijikite kwa hao? Unanialika mimi Jimmy Mafufu nije nifuturu? Hao yani mimi siwezi kufuturu mwenyewe. Kwa nini usiwasaidie maskini?
Lakini si ulikuwa umefunga Sheikh?
Brother, ninachokuambia ni kwamba sisi hata hizi futurisha zetu umeziona, ndio hizi hizi utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, fedha na mafanikio na utukufu wako utakapokuwa mkubwa, moyo wa mtu ukiinuka na kumsahau Mungu, ndio utakuta anaalikwa kufuturu Haji Manara, anaalikwa kufuturu Baraka Shelukindo ambaye ana uwezo wa kufuturisha watu wengine 500. Huu ni upuzi wa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nilipojikosoa nikaona aina ya mikusanyiko hii sio yangu, kwa sababu nikikusanyika na hawa mimi sio mvumilivu. Nitapewa microphone nitasema na hakuna kitu watafanya, kwa sababu wenyewe pia wanajua hakuna kitu watafanya, kwa sababu ukifanya manake utafanyiwa kibaya zaidi. Sasa ili nisiwakwaze wenzangu, ndio nikaona nikimaliza production natakiwa kurudi nyumbani. Mimi ikifika saa 2 sijarudi nyumbani, simu napigiwa na watoto wangu. Uko wapi we mzee? Uko wapi? Saa 2. Kwa sababu sio kawaida. Lakini wako watu wanarudi saa 11 asubuhi na hakuna mtu anauliza. Ila mimi nimeishajijenga kwenye msingi huo kwamba aidha niwe na shuti sini za usiku, nitawaambia watoto wangu leo na shuti sini za usiku. Si shuti sini za usiku, Mimi nimemaliza production saa 10. Safari yangu nikianza hapo ni kuelekea nyumbani kwangu.
Jimmy, kwa kumalizia, kwa ufupi sana, nilikutana na mabishano ya mashabiki wa Bongo Movie wakibishana bwana, na ni wapenzi wake sana Wema, mashabiki zake Wema. Bwana Wema sasa hivi amepotea, lakini wengine wako, bado unajua yule kashakuwa, kwa hiyo kuna vitu fulani sasa hivi amepunguza na vitu kama hivyo. Wewe unaweza ukamjibu kitu gani shabiki hao ukuta wakibishana kwamba Wema sasa hivi amepotea kwenye game na ni star mkubwa tulikuwa tunamuona?
Unajua mi sielewagi kwa nini watu wanasema fulani amepotea. Kwa mfano Wema ni mmoja wa waigizaji mahiri sana. Mahiri sana. Na sio Wema, na wadada wengi wenye level ile ya Wema, yani Uwoya, Wema, sijui Batuli, sijui nani, wenye ile level. Nataka nikwambie leo brother, tabia ni kitu ambacho huwa kinatangulia mbele yako kabla wewe hujafika mahali. Siku ukija nyumbani kwangu nikikupa chai na chapati moja, kama kwenu ulikuwa unakunywa na chapati tatu, utajikuta tu umeropoka, ila hapa zingekuwa chapati tatu ingekuwa vizuri, kwa sababu tabia yako imeenda mbele. Mastaa wengi wa kike wa Tanzania, na hii nakwambia bila uoga, kwa sababu ndio ukweli. Sasa kama watanuna itabidi waje nyumbani niwafafanulie. Wakiona haiwezekani kufafanuliwa na mimi, basi waende kwenye vyombo vya sheria wakaombe ufafanuzi zaidi. Mastaa wengi wa kike wa filamu Tanzania hawakujiandaa kuwa mastaa. Walikutana na ustaa kama kitu cha ghafla ambacho sasa kimewavaa, hawajui wafanye nini. Kupotea kwao, nitakwambia mimi, sio kwa sababu hawana vipaji, wana vipaji, lakini hawakuandaliwa, kwa sababu most of them tuliwachukua kutoka kwenye umisi, kwenye utangazaji, wakajikuta nao ni waigizaji. Hawakupita kwenye zile stages za msanii ambazo waigizaji wengi tulitoka huko. Sasa walipokuwa maarufu ghafla, wakadhani ule umaarufu wao wanaweza kuutumia dhidi yetu sisi maproducer. Sisi tunaanza production saa 2, wao kufika saa 9 jioni sio kitu kigeni tena, ni kitu cha kawaida na unatakiwa jamani, sasa tunafanyeje? Sasa kuna wakati huwa nawauliza, mngekuwa mnafanya kazi benki, ungeenda benki saa 9 kufungua? Jibu ni hapana, ungekuwa umepoteza hiyo kazi. Kwa hiyo wakati fulani tulikuwa tunaambizana kwenye vikao vyetu vya producer kwamba bwana, acheni tutengeneze watu wengine, hawa watu watupishe tu.
Yaani kuna time ilikuwa inafikia hawa star wakubwa mlikuwa mnawaacha kwa sababu ya dharau zao.
Of course. Of course. Na ndio utaona sasa zikaja series kama Uba, Jua Kali, manini, yakaja na vidada vingine ambavyo vilikuwa ni vya kawaida tu, lakini leo vimeenda ku take over. Kwa mfano, mwanamke kama Gertrude Mwita ambaye anaitwa Kibibi kule kwa nini? Wakati tunaanza sisi tunafanya hizi kazi zetu, Gertrude Mwita alikuwa anakuja kufanya makeup, alikuwa kama mtu wa makeup. Nakumbuka nilikuwa nafanya sinema moja nafikiri ni ya JB, ndio nilianza kukutana naye, lakini anakuja kama mtu wa makeup. Kama sikosei ilikuwa ni makeup au kitu kingine, sio kuigiza, na alikuwa anakuja. Leo unamuonaje? Huwezi kuzungumzia waigizaji wa kike Tanzania ukamwacha Gertrude. Kuna msichana anaitwa Mary Mtemi, alikuwa Uba kama mtoto wake Bimwenda. Bahati nzuri mimi yule nilichangia sana kumintroduce kwenye hii game. Ametoka huko kwao na nini, amekuja, nikawa nikimuona nasema mbona huyu ana kipaji. Nikampaga sinema moja inaitwa Robson Lambo, role kubwa, kila mtu hataki. Kila mtu hataki. Jimmy tuchukue, niambia no no no, mimi unamuona ana kipaji. Masirizi alipokuja yakawachukua wale wanawake, wakaenda kufanya kazi. Thanks God, wakafanya vizuri kweli kweli. Nani atakumbuka mtu anayemsumbuaga kuja kushuti? Kwa hiyo tabia huwa zina kawaida ya kwenda mbele. Wakati mwingine wewe hata hakuwahi kukusumbua, lakini ulisikia kwa watu kwamba bana huyu kweli mtafanya kazi lakini atakusumbua. Kwa hiyo hiki ndicho kimechangia. Unajua ilifika mahali walikuwa wanajiona wao ni special hata wakija location. Unakuwaje special wewe? Unakuwaje special? Unakuwaje hivyo? Kwa hiyo imefika wakati muda tu wenyewe umeanza kuwaweka pembeni, lakini bado hawajachelewa. Waanze kuona kwamba tunapoishi kama wasanii wote, wewe huwezi kuwa star kwangu.
Utakuwa star huko kwa mashabiki zako, sio kwangu. Mimi ni producer, utakuwaje star kwangu? Yaani unataka yani wewe uwe special special. Kwa hiyo hiki sio kwa dada tu uliyeuliza, ni wadada wote wenye level hiyo. Kilichowaondoa ni hicho, hawaendi production kwa wakati. Yani tu mtu anaweza akaamua kwamba no no no, jana nililewa, leo si shoot. Yani ulilewa, leo ushuti. Unaona? Lakini haya waliyafanya kwa producer wengine kwa namna walivyokuwa wanachukuliana. Mimi wamefanya kazi kwangu. Anti amefanya kazi kwangu. Uwoya amefanya kazi kwangu. Uliyemchokoza kaja ni sinema yangu yule Uwoya. Wolper amefanya kazi kwangu. Mimi huwezi kuniletea hizo. Yaani hizo mimi kwangu huwezi. Na hata wasanii wote wanafanyaga kazi kwangu wenye level hiyo. Hakuna mtu anaweza kuleta hizo kwangu. Mimi nikikwambia kesho saa 2 ni saa 2.
Lakini Jimmy, haya matatizo muone nyinyi ndio mlikuwa chanzo, kwa sababu mliowapa nafasi ni nyinyi maproducer, mkawatoa kwenye umisi na vitu kama hivyo, mkawapa, kaona wanawazingua, wanawaringia, mkachukua damu changa ambao sasa hivi tunaona wengi.
Chanzo kikubwa walikuwa ni watu watatu.
Nani na nani?
Ni JB, Kanumba na Ray. Na tulikuwa tunawaambia kwenye vikao vyetu, hawa wafundishwe misingi kabla ya kupewa vipaumbele. Lakini unajua ule wakati ule wa marehemu Kanumba, hatukuwa hata tunaangalia vipaji sana kwa wanawake. Ulikuwa unaangaliwa una tako kubwa, una macho mapana, una hips, njoo uigize filamu. Na ndicho, na hiki nikiseme bila kupepesa macho, hiki alikuwa anafanya Ray, alikuwa anafanya Kanumba, alikuwa anafanya JB. Yaani wakiona tu lidada lizuri zuri lina mitako wanalileta.
Jimmy, haitakuwa ugomvi unavyowataja.
Sasa ugomvi wa nini? Huo si ni ukweli? Yaani unataka nidanganye? Mimi sijaumbwa hivyo Sheikh. Ndio maana mimi sifanyagi interview. Na ndio maana nimekwambia nimejitenga. Huo ndio ukweli. Na haya sio kwamba nakwambia wewe, nimewahi kuwaambia wao. Simulize JB atakwambia wao, nimewahi kuambia kwamba matatizo mengi waliyaleta wao. Kwa sababu ulifika wakati wale wanawake wenye uwezo mkubwa. Ngoja nikwambie ukweli brother. Kama Tea, Mona Lisa, Riyama Ali, wale majembe walitupwa. Yakaletwa mademu yametoka huko. Ukiyaona kama malaika wa shari, yani yamekaa hivi yanakope, ni mazuri kusema za ukweli. Lakini wakasahau kuwafundisha misingi. Huwezi kuwa trafiki kama hujaenda depo. Yani leo tu kakamate magari pale utaenda jela. Sisi tulichukua watu from nowhere. Mimi zamani nilikuwa naita waigizaji from nowhere. From nowhere wakaja kuigiza. Mungu akasaidia wakawa wanaigiza vizuri, lakini hawakujifunza ile misingi. Kwa hiyo waliingia na tabia zao. Sasa wakatupwa tupwa wale. Siku ukipata nafasi mtafute Tea atakwambia. Wakati wametupwa miaka hiyo, mtafute Tea atakwambia. Namtaja hapa ili umtafute. Mimi nilimwita Tea, nilimwambia Tea, Mungu anaenda kurejesha kila kilicholiwa na parare na tunutu na madumadu na nzige. Wewe una kipaji, una misingi, Mungu anakurejeshea nafasi yako. Leo muone Tea anavyofanya.
Umeona?
Ana kipaji cha ajabu. Riyama Ali yuko sasa hivi mtangazaji huko, lakini ana kipaji cha ajabu.
Brown.
Mona Lisa ana kipaji cha ajabu. Lakini kwa nini tuliwaacha? Hiyo dhambi unadhani itatuacha salama? Wale wanaowategemea wao waigize ili waishi, unadhani walipita kwenye kipindi gani? Kipindi kigumu. Lakini producer wapo, kazi zipo, hakuna mtu, no one. Hamna mtu anajali kuhusu wao. Lakini mimi niliwahi kumuita Tea nikamwambia, Mungu anakurejesha kwenye nafasi zako. Hawa wakina Mona Lisa ni waigizaji wa daraja la kwanza brother. Yaani kwenye taifa hili unapozungumzia uigizaji, Tea, Mona Lisa unawafananisha na mwigizaji gani? Riyama unawafananisha na nani? Labda uwe mnafiki tu na mchawi, unamfananisha na nani? Leta Slay Queen wote unaowajua hapa, weka Tea pale juu, wanakaa. Aliyekuja kufuata nyayo zao zenye daraja lile kwenye nchi hii, nataka nikwambie leo, ni mwanamke anaitwa Mariam Ismail. Unamjua huyo mwanamke?
Namsikia
Unamjua huyo mwanamke?
Mariam Ismail.
Mimi ndiye nilimpa jina la Omotola 10 years, miaka 10 iliyopita. Akiwa hata watu hawamjuijui, nilimwambia wewe ni Omotola wa kizazi hiki. Omotola ni mwigizaji hatari sana wa Nigeria. Huyo ndiye amekuja, yani ukiwaona wale wakina Riyama, ukiona wakina Tea, wakina Mona Lisa, ndio unaweza ukamuona Mariamu ukasema ehe, huyu hapa. Namuona Tea ndani yake, namuona Mona Lisa, namuona nani.
Lakini je, tunampromote kama anavyostahili? Sisi tuna roho mbaya brother. Sisi tuna roho mbaya. Hatupendi wenzetu wainuke. Hatupendi wenzetu wafanikiwe. Na hii ni dhambi ambayo ndio inawala wengi unaosema kwa nini huyu amepotea? Uliishi vipi na wenzako? Ulikuwa kwenye nafasi ya kusaidia, mbona hukusaidia? Yaani wewe ulikuwa kwenye nafasi ya kunisaidia mimi ndugu yako, unajua nina kipaji na uwezo, ukanipuuza. Wengi hawapendi kunikaribia kwa sababu jambo litakuwa lake, na sio mimi, hata kwa watu wengine.
Kushukuru sana.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu nitaka niseme. Mimi sisemagi sifanyagi mahojiano mara kwa mara, lakini nikwambie tu kwamba tasnia yetu Mheshimiwa Rais ameifanya kwa ukubwa, lakini sisi wana tasnia tunamhitaji Mungu sana ili kufikia zile ndoto ambazo Rais akiwa Ikulu anaziota kuhusu tasnia hii. Kwa sababu Rais hajaanza tu kufanya, kuna kitu amekiona. Kile alichokiona Mheshimiwa Rais, je, sisi tunakiona? Ni yani vitu havina msingi ndo vinapewa nini? Umeona? Kwa hiyo mimi niwaambie tu waigizaji kwamba, na bahati nzuri brother, mimi ndiye msemaji mkuu wa waigizaji Tanzania.
Kama
Wapendane. Hii tasnia haina miaka mitano Afrika itakuwa inaongoza.
Afrika.
Afrika.
Wa Nigeria mnaweka pembeni.
Wa Nigeria walikuwepo hapa brother, sio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
South Africa mnaweka pembeni.
Au wa Nigeria si walikuwa hapa wametawala? Tulitengeneza mawe, waliondoka wenyewe. Sasa unajua sinema nyingi labda hamfuatilii, ni watu wanatokaga Hollywood wanakuja kufanya sinema. Umeona? Sisi hapa Tanzania hiyo mifumo yetu kwa ya filamu hatuna nini, mtu hawezi kuja kuinvest. Brother, ni mtu mjinga tu ataamini kwamba yule Mandela yule amefanya makubwa Afrika kuliko Mwalimu Nyerere. Ni mtu mjinga. Mandela leo kuna sinema 4 mpaka Hollywood huko. Sinema ya Nyerere iko wapi? Sera yetu ya filamu haiko kwenye nchi hii. Unajua sera isipo, tasnia isiyokuwa na sera maana yake haina security. Kwa hiyo mtu yote anakuja kuinvest kwanza anataka umpe sera kwa mara ya kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anapata ile, anaiona ile sera na okay, hapa nikiweka hela zangu ulinzi wake uko hivi uko hivi. Sisi tasnia ilikuwa uchi. Ndio maana hakuna mtu amekuja kutengeneza sinema ya Mwalimu Nyerere. Kwa sababu mtu atawekeza hapa bilioni 10.
Bongo, nyumbani kwanza.